Hapa kama kwa Didi. Record, record, record.
Kama kwa Didi.
Kama kwa Didi tu hapa.
Yes, unasema habari ya mjini hapa kama kwa Didi. Habari ya mjini bwana, hapa ni kama kwa Didi. Yes kabisa, hivi karibuni mwanangu walikuwa studio nani, tumzungumzie Diamond Platnumz Mbosso, alikuwa Jux na Country Boy, walikuwa watu kibao tu studio. Mwisho wa siku kuna maneno yalizungumzwa na mwisho akazungumzwa kwenye kucheka cheka, watu wakasema hapa ni kama kwa Didi, yani wazungumzia P Diddy. Walizungumza maneno mengi sana studio, ilikuwa happy. Na baada ya mjini bwana, sasa hivi ni kama kwa Didi, jambo ambalo linamkosesha la sana Diamond Platnumz na kuonekana kama Diamond Platnumz anakuwa mnyonge anapomzungumzia P Diddy, yani anakuwa hayuko kwenye muonekano wake halisi. Hivi karibuni hivi kwa studio Jux na Diamond Platnumz na Mbosso na mume halisi kabisa wa Nandy, walikuwa watu wengi sana studio mwanangu, na stories zilikuwa zimeendelea, lakini huku na huku producer tu akatoka na maneno yake, si unajua zile producer akatoka na maneno yake, alisema oya, hapa ni kama kwa Didi, jambo ambalo halifurahishi sana kwa Diamond Platnumz, manake Diamond tunamjua kwamba story ya Didi hapa Tanzania imemchafua vile vile inavyokuwa, unavyojua kwamba mtu ukizungumziwa moyo unakuwa unauma. Yani nazungumza kwamba unapozungumza habari wewe inakuhusu au unazungumziwa alafu iweza kuwa hujafanya, alafu watu wakiwa wanazungumza, kiukweli kabisa inakosesha amani. Ndivyo kwa Diamond Platnumz mwanangu, inaonekana halisi kabisa, inaonekana huyu jamaa anakosa la hapa anapomzungumziwa P Diddy. Ukiangalia hata kwenye video hapo nimekuwekea mwanzoni, angalia hapo una yes, unamuona Jux hapo, pembeni hapo unamuona baba Nandy. Mume wa Nandy kabisa halisia. Okay, ukiangalia pembeni hapo unamuona Mbosso Khan ana rekodi yes, Diamond Platnumz katulia kwa cheni kwa pembeni. Walipozungumza swala la P Diddy, Diamond anacheka tu, lakini sura yake ukitazama kwa vizuri kabisa unagundua anacheka, lakini moyoni ni kama hajafurahi masuala haya yalizungumzwa. Na hii gumzo mwanangu bado linaendelea, sakata bado linaendelea, kwa sababu P Diddy ukiangalia Marekani kuna vitu vimevuja mwanangu. Kuna video kadhaa kadhaa zimevuja kuhusu P Diddy kwamba kweli anafanya hivyo vitu. Kuna video kadhaa zimevuja, na pia hata picha za kizamani sana ambazo alikuwa anafanya ujinga wake pia zimevuja. Ukiangalia picha zingine alikuwa na kisi mdomo kwa mdomo nyingi tu, ambazo kisi na anamwenzia mdomo kwa mdomo. Sasa mimi sijajua P Diddy ni au P Diddy anapelekewa kweli yeye mwenyewe. Unajua si caption kwamba eti P Diddy anafanya watu hivi. Unaweza kuta P Diddy ndo anaelewa, watu ndo wanaelewa, si unajua tena. Kama tujaongea tuchunguze kwa undani sana, kwa sababu haiwezekani wanaume wote hao mwanangu useme eti P Diddy kawapitia. Mimi nahisi kama ukiona hivi kuna madhaifu ambayo P Diddy naye anayo. Unaelewa? Tuangalie upande wa pili mwanangu. Inawezekana P Diddy naye watu wakawa na kwichikwichi afu anapeleka moto afu ndo vile tena. Lakini kwa kuwa jamaa na hela watu hawakumzungumzia yeye. Wanaanza kumzungumzia kwa P Diddy, wanamzungumzia anza kuta yeye ndo anafanywa hivyo. Kwa hiyo usimzungumzie Diamond tu peke yake, tuangalie upande wa pili. Ukiangalia watu wanakisi nao ni wanaume wenzake wanakisi mdomo kwa mdomo. Nimeshaona video nyingi sana, viklipu vingi sana ambazo mara kawapokea watu, mara kawakisi, mara hivi hivi. Ukiona hivyo je, una madhaifu. Kwa nini mwanaume apende wanaume wenzie? Kwanza tujiulize. Na kwa nini skendo zake zinakuwa kwa mastaa tu? Na kujiuliza tena la pili. Jambo la tatu ni mtu ambaye ana jina kubwa, pesa anayo. Okay. Je, ni Freemason ama kuna ushetani anao ambao unafanya afanye vitendo? Mimi sijui ujue. Ila kwa hapa Tanzania Diamond kwa kusema kweli mziki unamshuka kwa sababu ya skendo kubwa ya P Diddy ambayo hakutegemea kwamba skendo hii itaishi na imeishi mpaka leo. Hata show zake kadhaa zimekuwa hazina vibe sana kutokana na skendo kubwa iliyotapakaa ya kuhusu P Diddy. P Diddy anaonekana ni mtu ambaye amemshusha kwenye music Diamond Platnumz kwa sababu ya kuangalia kwamba habari yatapakaa kwamba Diamond Platnumz yeye ndo kafanya kitendo. Kitu ambacho hata ungekuwa wewe ambaye unanisikiza time hii, mwanaume mwenzangu kabisa, mwambie bwana kuna mtu fulani ndio amekufanyia jambo fulani, itakosesha amani mtaani mpaka nyumbani. Kwa hiyo unakuta ndugu yetu anakosa amani kabisa. Mimi Naomba Mwenyezi Mungu lisiwe jambo la kweli kama anavyosema mwenyewe kwamba si kweli na siwezi kufanya hivyo. Alijal. Maana Diamond Platnumz anakuambia sasa mimi lijali, na kama kuna uchunguzi wa aina yoyote anaweza kafanyiwa basi afanyiwe. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu liwe hivyo kwa sababu kilichoongelewa kiukweli ni kibaya. Ukiangalia Diamond Platnumz ni msanii ambaye Tanzania hapa anafanya vizuri. Tuseme uongo, tuseme tu ukweli. Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania na anafanya kazi kwa ubora zaidi. Pia anaonesha ubora wake kutokana na ngoma zake ambazo anafanya, na mpaka leo hii ameishi kwenye game. Toka neno nyimbo yake ya kwanza sasa nenda kamwambie mpaka leo kwa Masava. Oya, ni kipande kirefu alafu ana hiti na hajawahi kushuka. Ndio kwanza anapanda juu. Kwanza nahitaji pongezi. Chengine Diamond, respect kwako, tunakuheshimu sana. Kwangu mimi nasema kwako respect. Umefanya vitu vikubwa sana Tanzania. Pia na kuomba wewe ndugu yangu unanisikiza time hiyo, onyesha comment hapo chini tuzungumze pamoja. Unaviangalia wewe, hizi ni kiki ama watu wameamua kumvunja Diamond kwenye game kwa kutumia skendo kubwa kama hii, ama Diamond Platnumz amefanya kweli hiki kitu? Mimi naomba comment zako kwa wingi sana hapa. Pia unaruhusiwa kunifuata WhatsApp ndugu yangu. Namba yangu ya simu ni 0685 100 158. Ila kabla ifanya yote ya mwanangu, pembeni hapo neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hapo, hapo bonyeza kwenye alama ya kengele. Alafu kisha bonyeza kwa kengele mwanangu, nenda kwenye comment, bonyeza pale hapo, nenda andika chochote kuhusu habari hii tuliyosoma hapa. Pia nenda kwenye like video zangu, alafu sema wewe Dazeni sauti kwako, alafu nifuate WhatsApp tuongee zaidi mwanangu. Kwa ushauri na saa mimi napokea sana, ila usitukane baba. Ukitukana unashusha CV Tanzania, haturuhusu kutukanana. Pia kwenye comment hapo unapotukana, maana yake YouTube ipo kiserikali, unanivunjia biashara. Asante sana na kupenda.
Mimi naitwa Nasi mtoto wa Mwalimu. Angalia Dazeni TV.
Dazeni TV ni yetu.